Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 19 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema hali tete, wapigaji michango maafa. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, inasema jengo lilipoporomoka hali tete, wapigaji michango ya maafa. Lakini waziri mkuu aagiza aliyechangisha akamatwe. Miili ya watu 15 kati ya 16 yaagwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe linasema hali tete, wapigaji michango maafa. Lakini TANESCO yataja sababu umeme kukatika mara kwa mara. TANESCO yataja sababu ya umeme kukatika mara kwa mara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari inayosema Slaa ahidi ushirikiano na vyombo vya habari. Huyo ni Slaa ahidi ushirikiano na vyombo vya habari. Kuna nini? Ni ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe kwa habari kwa kina. Lakini wauzaji maji Dar walalama bidhaa yao kuadimika. Wauzaji maji Dar walalama bidhaa yao kuadimika. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini AU yatoa bilioni 6.9 upatikanaji nishati safi ya kupikia Tanzania. AU yatoa bilioni 6.9 upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Tanzania. Lakini wawasilisha hoja mahakamani kesi ya kigogo wa Jatu ifutwe kisheria. Wawasilisha hoja mahakamani kesi ya kigogo wa Jatu ifutwe kisheria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Mwananchi kwenye habari zopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema anayekumbatia watoto Njiti Amana akabidhiwa mjengo. Anayekumbatia watoto Njiti Amana akabidhiwa mjengo. Lakini tutawakumbuka, tutawakumbuka hawa ni marehemu wa kwenye ajali ya jengo la ghorofa Dar es Salaam wakiwa wameagwa na wapendwa wao, na habari kubwa inasema tutawakumbuka. Lakini hatari ujenzi ubomoaji malengo majengo Kariakoo. Hatari ujenzi ubomoaji majengo Kariakoo. Lakini timu ya watu 19 kukagua magorofa. Na CCM yajibu mapigo ya ACT, Mbeto ashangaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. CCM yajibu mapigo ya ACT. Lakini Mbowe kuzima mnyukano Chadema. Mbowe kuzima mnyukano Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kuna nini kwenye habari kubwa za kipaumbele? Ni Dr. Mwinyi kumwakilisha Dr. Samia mkutano wa SADC. Dr. Mwinyi kumwakilisha Dr. Samia mkutano wa SADC. Lakini UVCCM yawahimiza vijana kujiandikisha daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema miili ya waliofariki ajali ya Kariakoo yaagwa. Miili ya waliofariki ajali ya Kariakoo yaagwa. Lakini Rwanda yatangaza kumalizika kwa Marburg. Huu ni ugonjwa wa Rwanda, watangaza kumalizika kwa ugonjwa wa Marburg. Lakini aungana na wananchi kumzika Biubwa Saidi. Aungana na wananchi kumzika Biubwa Saidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Tabia ataja mikakati ya kuimarisha taasisi za Wizara ya Habari. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, simanzi tupu miili kiagwa. Gazeti la Uhuru linaandika simanzi miili ikiagwa. ACT Wazalendo Zanzibar watakiwa kuacha uchochezi. ACT Wazalendo Zanzibar watakiwa kuacha uchochezi. Lakini Dr. Mwinyi kumwakilisha Rais Samia mkutano wa SADC. Lakini fukuto kali Chadema. Kuna nini ndani ya Chadema? Lakini habari inasema ni fukuto kali Chadema. Lakini bado tuna habari inasema kwaherini. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipita kwenye miili ya watu waliofariki kwa kudondokewa na jengo Kariakoo wakiagwa. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania na yenye kwenye habari upo kipaumbele inaandika Serukamba aungana na REA ugawaji mitungi ya gesi 900 9800 Iringa. Serukamba aungana na REA ugawaji wa mitungi ya gesi 9800 Iringa. Lakini hatutaacha hadi tumuokoe mtu wa mwisho. Hatutaacha hadi tumuokoe mtu wa mwisho. Kigoma, Katavi, Lindi na Mtwara kuna idadi ndogo ya wanaoomba ajira. Kigoma, Katavi, Lindi na Mtwara kuna idadi ndogo ya wanaoomba ajira. Lakini Zanzibar kunufaika na maboresho ya umeme Dar es Salaam. Zanzibar kunufaika na maboresho ya umeme Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari kubwa zopewa kipaumbele, inasema Rais Samia apongezwa kwa makubwa Ngorongoro. Rais Samia apongezwa kwa makubwa Ngorongoro ni kwa kurejesha huduma muhimu za kijamii katika taarifa hiyo. Lakini Majaliwa awataka viongozi wa serikali kushiriki mazishi ya waathirika Kariakoo. Majaliwa awataka viongozi wa serikali kushiriki mazishi ya waathirika Kariakoo. Lakini NMB yatoa vifaa vya milioni 56.7 Mtwara na Morogoro. Kasi ya maendeleo Dar es Salaam inachangia ongezeko mahitaji ya umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele kuna habari inayosema Samia azidi kupanua wigo wa vyombo vya habari. Samia azidi kupanua wigo wa vyombo vya habari, ahimiza Watanzania kuchangia maafa Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe linaandika Taifa Stars kufa kupona leo. Taifa Stars ni kufa na kupona leo. Kocha Morocco asema haijawahi kufuzu AFCON kirahisi rahisi. Lakini Rais Samia aagiza mashabiki kuingia bure. Rais Samia aagiza mashabiki kuingia bure. Huko ni kuongeza hamasa kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa. Ni Taifa Stars dhidi ya Guinea. Lakini Yanga yatetea uamuzi kumtimua Gamondi. Ramovic aanza kazi. Yanga yamtetea uamuzi kumtimua Gamondi, Ramovic aanza kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo linaandika benchi la kazi Yanga kupitisha panga lingine. Benchi la kazi Yanga kupitisha panga lingine. Lakini kuna habari inayosema Stars vs Gurasi fainali ya mtego leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa, Tyson Jeki wafungiwa mtoko mpya wa Simba Kafu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe kwenye michezo linaandika Taifa Stars kazi moja tu leo ikivaa Guinea. Lakini ligi kuu yamalizika mzunguko wa 11. Wizara inaendelea kusimamia michezo. Huyo ni tabia. Yanga yampa mkurugenzi kocha KMC. Yanga yampa ukurugenzi kocha wa KMC. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye habari za kipaumbele kwenye kurasa za michezo ni kete moja ya mwisho Stars. Kete moja ya mwisho Stars. Serikali ya mlilia King Kiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kimataifa, Chris Wood azidi kutakata. Chris Wood azidi kutakata. Neymar na Al Hilal iko hivi. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Morocco kuandika historia kupeleka Stars AFCON 2025 leo. Morocco kuandika historia kupeleka Stars AFCON 2025 leo. Lakini kocha Bravo Demegis Aigwaya Simba. Kocha wa Bravo huko ni shirikisho sasa, kocha Bravo Aigwaya Simba. Lakini Abdi Molin, nina furaha kuwa sehemu ya klabu hii. Huyo ni Molin kutoka KMC, nina furaha kuwa sehemu ya klabu hii. Lakini wakala ashangaa uvumi wa Neymar kurudi Santos. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo inaandika noma wa Simba anza kikosi cha kwanza Burkina Faso. Noma wa Simba aanza kikosi cha kwanza Burkina Faso. Lakini Abdi Molin kutambulishwa kama mkurugenzi wa ufundi Yanga. Abdi Molin kutambulishwa kama mkurugenzi wa ufundi Yanga. Lakini Kapilima kuisuka upya Ken Gold. Kapilima kuisuka upya Ken Gold. Mke wa King Kiki apigiwa kitambaa cheupe msibani. Mke wa King Kiki apigiwa kitambaa cheupe msibani. Lakini kamwe tumeachana na Gamondi kwa maslahi ya Yanga. Huyu ni msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe asema tumeachana na Gamondi kwa maslahi ya Yanga. Lakini huko Simba, Simba Mpanzu ni balaa lingine ligi kuu.
Hao ni Simba wasema Mpanzu ni balaa lingine huko ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaandika makocha wazawa Stars kuweka rekodi leo, makocha wazawa Stars kuweka rekodi leo. Lakini Ramovic amekimbia ukame wa mataji TS Galaxy. Ramovic amekimbia uhaba na ukame wa mataji TX Galaxy. Lakini Bravo yaingia ubaridi kwa Simba. Bravo yaingia ubaridi kwa Simba. Hiyo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.